Huku Ferdiand Waititu aking'ang'ania kuokoa kazi yake kama gavana wa Kiambu, baadhi ya watu wametabiri mwanzo wa mwisho wa safari yake kisiasa, safari ambayo imekuwa yenye changamoto si haba, mihemko na bahati kwa pamoja. Enoch Sikolia anasimulia.
Picha yake mahakamani iliashiria mtu aliyezama kwa mawazo. Ferdiand Waititu alikuwa amerauka mahakamani kupinga uamuzi wa bunge la seneti kumtimua mamlakani. Picha yake ikikinzana na anavyojulikana Waititu kama mwanasiasa anayependa kusisimua wafuasi wake na kuzua rabsha. Akiwa mtu mwenye upungufu wa lugha ya Kiingereza, alijitoza siasani mwaka wa 2002 na kuchaguliwa kama diwani wa Njiru. Kisha baadaye nyota yake iling'aa zaidi na kuwa meya wa jiji kuu la Kenya, Nairobi. Nafasi hiyo ilipandisha hadhi yake katika siasa za kitaifa. Baada ya kushindwa debeni kwenye chaguzi za mwaka wa 2007, Waititu alishinda uchaguzi mdogo wa Embakasi baada ya kifo cha mbunge mteule Mugabe Were. Ndio ulikuwa mwanzo wa siasa za Waititu kitaifa, siasa zilizolenga kumchora kama mwanasiasa aliyepigania haki ya wanyonge kwa hali yoyote. Mienendo yake ya kisiasa ilikuwa peupe, na licha ya kuteuliwa kama naibu waziri katika serikali mseto, Waititu alichochea vurugu mbali na kueneza matamshi yaliyoonekana kuibua rabsha. Alikamatwa mara kwa mara na polisi. Wakati alijaribu mbio za kuwa gavana wa kwanza wa jiji la Nairobi mwaka 2013, Waititu aliibuka wa pili nyuma ya Dr. Evans Kidero. Kisiasa ndoto yake ilionekana kukufa hadi pale kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai Februari mwaka 2015 kilipompa fursa nyingine kisiasa. Alichaguliwa kama mbunge wa Kabete katika uchaguzi mdogo uliofuatia. Aliwania na kushinda ugavana wa Kiambu katika chaguzi za mwaka 2017. Ushirikiano wake wa kisiasa umefanya wengi kudhania kwamba anamezea mate nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto mwaka 2022, lakini mambo yameanza kwenda kombo kwake. Hatua ya maseneta kumbwaga ikiashiria mwanzo wa njia kuwa panda kwake. Kabla ya kung'olewa na bunge la seneti, Waititu alikuwa amezuiwa kuingia ofisini akisalia kulalama tu. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.